Ambayo inakuarifu wewe uwe makini wakati unasherehekea na pia ujue nani mwenzako ambaye unaungana naye kwenye sherehe na hasa msimu kama huu wa Krismasi. Kamati ya Umoja wa Kimataifa kuhusu wakimbizi imetoa wito kwa wafadhili kuongeza ufadhili wao kwa wakimbizi walioko kambi ya wakimbizi ya Dadaab, huku zoezi la kuwarejesha makwao wakimbizi hao likiendelea. Caroline B anaarifu zaidi.
Katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab, familia 20 zinajikinga na miale ya jua chini ya kivuli kimoja kilichojengwa katika kituo hiki cha kuwashughulikia wakimbizi wanaotaka kurejea makwao nchini Somalia. Hii ni kufuatia mipango ya serikali ya Kenya kutaka kambi hiyo kufungwa. Nasibu Abdurrahman aliwasili nchini Kenya mwaka wa 2010 akiwa na mtoto mmoja. Miaka 6 baadaye ana watoto 6 zaidi. Nasibu yupo tayari kurejea kwao Somalia.
Ilaa halahaas waxba dhib lama kulmin, maasha Allah.
Hakuna shida nyingi amekutana. Kenya ilikaribisha yeye vizuri na ako very comfortable to go back to her country.
Ilaa hadda, ilaa waaga iyadii hadna wax dhib oon kula kulmay.
Pamoja na familia yake, Nasibu atajiunga na wakimbizi wengine zaidi ya 34,000 ambao tayari wamerejea Somalia. Anasema kuwa Kenya ilimfaa kwa kuwapa wanawe elimu na afikapo Somalia, azma yake ni kuendeleza elimu kwa wanawe.
Wax hadda dhib oo markaas hadda weyn oo col ahoon ka carar.
Anakuambia amekuja hapa hajakutana na shida nyingi, sasa ameona already Somalia, atafuta kazi huko ajenge nchi Somalia, ingawa sasa kuna amani na nchi inaendelea mzuri.
Mkuu wa kamati wa Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi Filippo Grandi alitembelea kambi hii katika safari yake ya Somalia na Djibouti ili kukagua mchakato wa kurejea kwa wakimbizi hao. Grandi alisema kuwa hali ya utulivu bado haijarejea Somalia kwa ukamilifu, na hivyo basi kuna haja ya ufadhili zaidi kutolewa na wahisani ili kuwasaidia wakimbizi wanaorejea na wanaosalia katika kambi hiyo.
Problem is when you have an old refugee situation like Dadaab, old means 25 years, 30 years, and you have new crisis, all the attention will go to the new crisis. And I am telling donors in particular, when you go to a new, you have to go to a new crisis and help us, of course, otherwise people die. But that is not a justification to diminish assistance to the old crisis.
Lakini katika kambi ya wakimbizi ya Hagadera nampata mzee Ahmed Ibrahim mwenye umri wa miaka 45. Anasema kuwa hana mipango ya kurejea nyumbani baada ya kupata taarifa kuwa hali nchini Somalia sio nzuri.
Waxaan u jeclaaday ilmaha wax ii baranaya xagga.
Says he had a number of children who are schooling, and so he felt that they are in a better place of learning than going back to Somalia.
Pamoja na familia yake, Ibrahim aliwasili katika kambi ya Hagadera baada ya kambi ya Kambioos alikokuwa amefanya makazi kufungwa. Aliwasili nchini mwaka wa 1991 kufuatia vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Somalia.
Abaaraa ka dhacday xoololey oo meelaha tuulada deganaa ahayn wixii abaartii cuntay.
He said when he was in Somalia, he was a pastoralist. There was a serious drought. He lost all his herds, and there was nothing. His children fell sick. There were no hospitals. There was nothing. And so as a result of that, he decided to seek refuge here. And he said when he came here, he was well received. He was relocated, given a shelter. The host community were very friendly. And he said as a result of that, he enrolled his children into school. They started learning process, and he said he's comfortable enough now.
Serikali ya Kenya ilitoa uamuzi wa kufungwa kwa kambi ya Dadaab ikitaja hali ya ukosefu wa usalama. Kwa sasa mchakato wa uhamisho wa wakimbizi umepungua kufuatia hali mbaya ya hewa na wakimbizi wanarejeshwa makwao kwa ndege. Hali hiyo ikiimarika, kamati ya Umoja wa Kimataifa wa Wakimbizi inanuia kuwasafirisha wakimbizi hao kwa magari. Caroline B, KTN Leo.